Walimu pia hatujawasahau.
Muungano wa Azimio One Kenya umerekebisha ratiba ya maandamano baada ya kutangaza siku 5 za kuomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao siku ya Jumatano pamoja na kujulia hali majeruhi. Kulingana na ratiba mpya, maandamano yatafanyika Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Kuanzia wiki ijayo maandamano tatu, siku 3 mfululizo. Tumesema tutatoa siku 5 kuomboleza wale watu ambao walipigwa risasi, watoto ambao waliumizwa, wale ambao wako hospitali watoke. Alafu kuanzia Jumatano kutakuwa na maandamano.
Viongozi chini ya muungano huo wanashikilia kuwa maandamano ndio njia ya pekee iliyosalia kushinikiza serikali kuchukua hatua kuhusu ongezeko la gharama ya maisha.
Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria kwamba utatisha sisi ati tusiende Mount Kenya, tutakuwako. Ukitaka kuhama we hama, lakini sisi tutakuwa kule.
Gachagua hatatutisha. Mimi si kijana yake. Hiyo vitisho analeta, mimi nitang'ang'ana na yeye tukishikana na wengine. Ajaribu watu wa kutisha. Sio Karua, sio Wairia, sio Kioni, sio yeyote, sio Kalonzo. Kwa sababu huwezi leta mauti alafu utishe watu.
Hii leo katika hospitali ya Machakos Level 5, watu wawili kati ya 15 ambao walijeruhiwa wakati wa maandamano wameaga dunia. Wakizungumza baada ya kuwatembelea majeruhi, viongozi chini ya muungano wa Azimio wamelaumu maafisa wa polisi kwa ghasia zilizoshuhudiwa.
Injuries that have been caused by police bullets or gun wounds. Na wale ambao wanabeba bunduki Kenya hii ni askari polisi peke yao. Mheshimiwa William Ruto ni vizuri ajue ya kwamba wale ambao wamewajeruhi na wameua wengine ni wale ambao wanafanya kazi chini yake.
Tunakuona na tulikukumbusha wewe, ukiendelea hivyo utarudi ICC mahali ulipokuwa wewe.
Viongozi hao pia wanataka wote waliotiwa mbaroni wakati wa maandamano waachiliwe bila ya kufunguliwa mashtaka. Wakati huo huo, Julius Kamau, mwanaharakati aliyekuwa akiandamana katikati mwa jiji akiwa amejifunga kwenye bango moja, ameachiliwa leo bila ya kufunguliwa mashtaka.
Kwa nini?
David Kagina, K24, Nairobi.